Naam, warigani mtazamaji wa Supa TV, Supa TV tumekusogezea karibu Yanga yako. Bado tuko kwenye mapumziko lakini tetesi mbalimbali za usajili zikiwa zinaendelea, vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa lakini pia michuano mbalimbali ya mpira duniani. Hapa niko na Jimmy Kindoki ambaye ni coach, utaenda kumsikia anazungumza kwa umakini zaidi kuhusiana na Yanga yake hivi sasa. Hawa ndio mashabiki ambao sauti zao ukizisikia tu basi unaamini Young Africans ipo kwenye mikono salama. Ataenda kuzungumza hoja ya mwaka mmoja kwa viongozi wa Young Africans, makubwa walioyafanya, wameupiga mwingi kweli kweli. Viswahili wa vijana ama Waswahili wa vijana sasa hivi wanasema kwamba wapewe maua yao. Hapo ataenda kusikia Jimmy akizungumza, lakini licha ya hiyo ataenda kuzungumza usajili ambao Young Africans sasa wanaufanya. Ni usajili wa namna gani licha ya kuwa tayari wachezaji wawili wametambulishwa jana mmoja, lakini pia alianza mmoja ambaye ni Kibabage Gift Fred. Utaenda kusikia hapa akizungumza Jimmy Kindoki. Hapa utakuwa nami Kahim Head Coach. Ni Kahim Head Coach, lakini hapa nipo kwa kocha ambaye ndio yule aliyenipa madini na kunikabidhi mikoba. Juma maarufu Super Sub Striker, wakati wote nyuma ya kamera utakuwa naye Abu kwa mwanga mzuri. Tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni kwa jina moja tu kama Supa TV, na YouTube hapa ambapo unanitazama ni kwa jina moja tu Supa TV. Twende pamoja, usitoke hapo ulipo, shika simu yako, weka bando la kutosha. Jimmy Kindoki ana mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Bwana ndugu yangu, habari?
Habari njema, njema sana.
Furaha kucheka juu.
Sasa usipofurahi kwa Yanga hii utafurahi ipi? Tumeitafuta hii furaha kwa muda mrefu. Umeelewa? Kama utakumbuka kwamba kuna miaka 4 tulipita ilikuwa na kupanda na kushuka. Umeelewa? Kwa unafurahi kidogo, unahuzunika, unafurahi, unahuzunika, lakini sasa hivi tuna consistency ya furaha. Si umenielewa? Kwa ndio maana kila unaponiona mimi nakuwa na furaha kwa sababu kila ambalo tunalitegemea linakwenda kama lilivyopangwa.
Piga uzi mpya, uzi mweusi, uzi ambao umewasumbua watu mitandaoni, rangi wanatafuta rangi lakini uzi wenyewe.
Hii inaitwa ni jezi lakini vazi la taifa. Kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tunasema tutapata lini vazi la taifa, vazi ambalo litamtambulisha huyu ni anatoka Tanzania. Ukivaa vazi hili kwamba lionyeshe kwamba hii ni nembo mojawapo ya Mtanzania, basi ni jezi ya Yanga. Kwa sababu kwanza timu yenyewe imekuwa kama kivutio cha nchi. Umeona juzi klabu ya Yanga ilienda kwenye sherehe za uhuru za nchi ya Malawi, lakini Mheshimiwa Rais aliambatana na klabu. Manake ni kwamba alipaswa kuitwa rais wa nchi ili kuendelea kudumisha mahusiano ya kimataifa ya kidiplomasia, lakini wakasema njoo na kivutio kimojawapo, ndio ikachukuliwa Yanga.
Hicho ni kivutio kimoja kizuri sana mahali hapa.
Na jezi ikazinduliwa kwenye ikulu ya Malawi kwamba bwana, ukiiona jezi hii ujue ni Mtanzania amevaa, ni mwana Yanga, au kama si Mtanzania basi mtu anayeipenda Tanzania amevaa. Kwa hiyo mimi nikivaa hivi najivunia Utanzania wangu, najivunia kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia hata quality inanifanya nivae hii jezi kwa sababu angalia huu muda tuliokuwepo jua la utosi hili hapa, lakini jezi nimevaa kama AC, sisikii joto, si sweti.
Yaani hausikii joto. Na wanasema hali ya Dar es Salaam ni joto joto, lakini hata usweti.
Hii jezi unavaa muda wote, na ndio jezi pekee ukiwa gizani inakuwa nyeusi, mwanga inakuwa kama dark blue.
Hii jezi.
Wao sasa wanahangaika.
Jezi hiyo.
Kwa hiyo imetengenezwa na material ya, alichukuliwa yule kinyonga. Sawa, kinyonga unamfahamu, akachunwa ile ngozi, ikachukuliwa cotton, pamba, ikachanganywa na ngozi ya kinyonga, ndio ikatengenezwa hii jezi ambayo itakuwa inabadilika kulingana na reflection ya mwanga.
Jezi hiyo ya Yanga.
Yaani hiyo sasa ndio jezi. Sasa subiri uone matoleo mengine ya watu wengine, kwa sababu material, kuchanganya material ya kinyonga na pamba, hii ni teknolojia. Wao mara nyingi wanachukua tetron, unajua tetron au nylon, unajua nylon? Ukisema nylon unaijua. Sasa nylon ikichanganywa kidogo na vitu fulani inakuwa tetron. Umeelewa? Sasa ile tetron juani ukai. Na ukikaa unaona nguo yako nyeusi itakuwa ina sharabu mwanga. Ikisharabu inakuletea joto. Kama una allergy ndio unaanza kujikuna kwenye daladala, utajikuna sokoni, ofisini. Lakini hii navaa popote.
Bwana, jezi umeifafanua vyema, hongera kwa hilo. Tukianzia hapa, viongozi wa Young Africans wamefikisha mwaka mmoja, mwaka wa mafanikio zaidi kwa Young Africans toka wameshika bendera hiyo, wameipeperusha vyema. Pongezi gani hasa unatoa Jimmy Kindoki?
Kabla sijawapongeza wao, kwanza najipongeza mimi kama mwanachama baada ya kutekeleza au kutimiza ule wajibu wangu wa kikatiba.
Na kuchagua uongozi ambao leo hii umekuwa na vision ya kile ambacho sisi tulikuwa tunakitaka kwa muda mrefu. Utafahamu kwamba Young Africans Sports Club ni klabu kubwa, ni klabu ambayo haiwezi kukaa misimu minne pasipo kupata mafanikio. Kwetu ile ilikuwa ni dhahma kubwa, na ndio maana tukasema kiongozi anayekuja lazima tuone vision yake, na hatuwezi kumkabidhi uongozi kwanza mpaka tumpime kwenye baadhi ya maeneo. Ndio maana engineer tulimpa kama kitu kinaitwa PT, practical training, ya eneo dogo la usajili, ili aweze kuboresha timu, ajaribu kuingia na kwenye majukumu mengine, a connect management, alafu tuone anaweza akatupa kitu gani. Kweli alipoingia tuliona mabadiliko, timu ikachukua ubingwa kwa mara kwanza baada ya wao kuingia. So tulipoenda kwenye uchaguzi alikuwa na kitu cha kutuambia kwamba wakati mmenipa majukumu madogo niliweza kuwapa ubingwa, leo naomba mnipe urais ili niweze kuwapa 1, 2, 3. Kwa hiyo tukasikiza zile sera, tukaangalia utekelezaji wake, tukaona huyu mtu ana kila sababu ya kupewa madaraka. Na tulitamani zaidi kwamba yeye kwenye uongozi wake awe na viongozi ambao watazungumza lugha moja. Sio kiongozi huyu atoka kushoto, atoka kulia, huyu magharibi, huyu mashariki. Akifika pale ule mchanganyiko, muda mwingi kwenye vikao inakuwa ni kushindana hoja pasipo kuwa na mwafaka. Kwa hiyo tulitaka ile safu yake. Alivyoleta safu tukaifanyia vetting, tukaona okay, huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa, huyu anafaa, tukawaingiza ile safu. Leo iko madarakani, watu wanachapa kazi. Ndio maana tulipoona watu wengine wanataka kugombea, tukaambia okay, una haki ya kikatiba kugombea, lakini kwa Yanga tunaoitaka sisi, wewe sio kwamba ni kiongozi mbaya, ni kiongozi mzuri, lakini kule tunapopataka panahitaji watu ambao watazungumza lugha moja. We mtazamo wako tumeshaujua ni huu, na umeshatuambia we falsafa yako ni hii, na huyu falsafa yake ni hii, ila wewe hatujawahi kukuona kwenye maamuzi makubwa, kwenye uongozi, kwenye position kubwa. Huyu tumekwisha muona, acha tuende naye kwanza huyu. We maadam ni mwanachama wa klabu ya Yanga utapata nafasi huko mbeleni. Kwa hiyo yeye amekuja na safu yake na yeye amechagua baadhi ya watu watendaji, tunaona sasa timu inafanya vizuri. Kwa hiyo najipongeza mimi na wanachama wengine waliweza kupitisha hawa viongozi, leo wanatupa mafanikio. Haijatokea by default, ni kwamba kuna kazi kubwa imefanyika ili haya mambo yaweze kwenda. So niseme tu kwamba nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ndio kazi ambayo sisi tuliwatuma. Actually wametimiza majukumu yao. Tunawapongeza kwa sababu wame achieve targets. Lakini hayo yalikuwa ni majukumu yao ambao tuliingia nao mkataba kwamba tutapewa mafanikio haya. So kutupa ubingwa, kutupa ngao, kutufikisha finali, shirikisho, FA sio kitu kidogo, ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni kongole sana, wameupiga mwingi, lakini ni angalizo kwamba viongozi wana tabia ya kupata mafanikio na kujisahau, kubweteka. Sasa hii iwe kama chachu ya kutaka zaidi. Yaani wasiseme kwamba tumeshafanya hii, hebu tupumzike kidogo, tumechoka. No, haya ni mapambano, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaenda mbali zaidi. Kila tulichokiacha tubebe. Hapa tulichukua vitatu, kuna kimoja tulikiacha tubebe. Kule tulifika finali tukakosa kombe, tubebe. Umeelewa? Kwenye Champions League tufike mbali. Hapa tukifanya hivi ndio tutakuwa tumeenda vizuri zaidi. So far wako vizuri, wameshikamana, wametengeneza umoja kwenye klabu. Wameifanya klabu ianze taratibu kufanya transformation kwenye kugenerate income. Unajua zamani vilabu vilikuwa vinategemea watu tu, mtu mwenye hela ndo anasajili analipa. Kisa hizi at least unaiona klabu inauzika, brand inakuwa na watu wanakuja kuwekeza, walau tunaanza kuona kwamba inaanza kujitosheleza kwenye majukumu, kujikimu. Unaelewa? Sasa kama klabu imeanza hivyo, maana yake hawa watu wana vision nzuri na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inajitegemea pase. Akija mdhamini hela yake inakuwa ni ya ziada, faida, lakini klabu kama klabu igenerate income mwenyewe. Ndio maana mambo mengi yamefanyika, kurasimisha mashabiki, kurasimisha wanachama, kuifanya department ya media kuwa sehemu ya kuingiza fedha, kwa maana kupitia YouTube channel, kwa kupitia subscription ya kwenye app. So unaona kabisa haya ni mambo ambayo ni fikra za watu waliokaa chini wakaseti wakasema hapa tunahitaji tutengeneze fedha, na brand ya Yanga imekuwa kubwa. Even me shabiki ni expensive sasa hivi, kwa sababu na mimi nikipita naonekana ni shabiki wa CAF, shabiki ambaye nina exposure, shabiki ambaye nimeshaona makombe mengi, nimeyashika, nimeyashuhudia. Kwa hiyo na mimi kidogo quality yangu imeongezeka, ni kwa sababu ya ubora wa klabu. So hii ni chain ya kila mmoja wetu, na hata hayo mashirika yanayokuja kuwekeza kuna faida na nufaika kwa sababu Yanga inafanya vizuri, ni kwa sababu ya uongozi wao. Kwa hiyo kwa hapo niiweke nukta kwamba wao wana kila sababu Ya kusema wametimiza malengo, na sisi tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa kusema kwamba tulichokubaliana ndicho walichokifanya. Kazi kubwa tunayo msimu huu, kwanza kumaintain mafanikio na kuongeza zaidi. Baada ya hapo niseme tustopishe, tuweke nukta, mimi nikapate maji afu nikirudi tunaendelea.